Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, kama tunavyofahamu ni kwamba msemaji mkubwa katika mitandao ya kijamii hapa namzungumzia Mwijaku, huwa anapiga sana story na ni mtu ambaye huwa akifanya interview anazungumza mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amekuwa katika miezi michache iliyopita ni kwamba Mwijaku amekuwa kulikuwa kuna utani kwamba mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha anayefahamika kwa jina la Naseeb Junior amefanana na Mwijaku. Sasa ule ulikuwa kama utani, lakini yeye mwenyewe Mwijaku naye pia mwanzoni mwanzoni alirespond na kusema kwamba yule ni mwanae, ikafahamika kama utani, lakini sasa hivi ni kama vile design utani umevuka mipaka kiasi kwamba hata yeye mwenyewe wahusika sasa mama mzazi wa Naseeb Junior Tanasha Donna Oketch amechukizwa na tabia hiyo. Sio yeye tu peke yake, pia vile vile baadhi ya watu na macelebrity wengine tofauti tofauti kutoka pande tofauti tofauti kutoka Kenya na pia vile vile Tanzania wamechukizwa na tabia ambayo anaifanya Mwijaku, kwa sababu imekuwa kwamba sasa hivi kila anapofanya interview huwa anapenda sana kulizungumzia swala hilo kiasi kwamba sasa imekuwa ni kero kwa wahusika. Yaani hapa kwa watu ambao wanafahamu zaidi inaitwa kama vile cyberbullying, yani ni kama unyanyasaji kupitia mitandao ya kijamii. Yani kisheria inafahamika hivyo, inaitwa cyberbullying, yani ni unyanyasaji kupitia kwenye mitandao ya kijamii. So ni kwamba hii ni kitu ambacho kiukweli kimewakera sana na kimemuuzi Tanasha, na sasa hivi Tanasha anataka kuchukua hatua za kisheria kwamba kama unavyofahamu ni kwamba watu wakubwa wakubwa, nazungumzia ma celebrity kama hawa, wengi wao waga wana mawakili wao, wana wanasheria wao. Kwa hiyo Tanasha anataka amchukulie hatua za kisheria Mwijaku. Hii inaweza ikamkosti sana kiukweli, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kiukweli katika nchi tofauti tofauti watu waga wanakichukulia uzito sana. So ukitazama katika interview chache ambazo amezifanya Mwijaku, amekuwa akisema kwamba yule ni mtoto wake, na watu wamekuwa hii yote ilianza hapo mwanzoni kabisa, wakati kulikuwa kuna watu walikuwa wanazungumzia katika mitandao ya kijamii, kulikuwa kuna picha zinasambaa kwamba wanaweka mtoto wa Tanasha pembeni and then pembeni tena wanamweka Mwijaku, wanasema kwamba ni kama wanafanana, lakini hii sasa yeye mwenyewe Mwijaku ameichukulia kama vile ni sehemu, yani kama sehemu fulani hivi ya kuchekesha watu kwa design moja au nyingine, kwa sababu kila anapofanya interview analizungumzia sana swala hilo. Kwa mfano kuna moja kati ya interview hapa amefanya Mwijaku, aliulizwa swali kuhusiana na issue nzima ya mtoto huyo.
Bado uhalisia hajakaa vizuri, lakini naomba nituzie.
Tangu ameondoka umeshakutana naye?
Nawasiliana na Tanasha sana.
Kweli?
Sana. Sana. Damu yangu ile.
Kuhusiana na hiyo issue.
Bado kile nilichowaambia nituzie, najua bado uhalisia hajakaa vizuri.
Naam, hiyo ni moja kati ya interview ambazo amezifanya Mwijaku, ambapo aliulizwa kuhusiana na issue nzima kama anafanya mawasiliano na Tanasha kuhusiana na mtoto ambaye yeye mwenyewe anasema kwamba yule ni mwanae, lakini ukweli ni kwamba mtoto yule pale bwana ni wa Diamond Platnumz na Tanasha, lakini Mwijaku sasa yeye anachukua nafasi hiyo kama vile kupata umaarufu zaidi, yani kutrend zaidi, kwa sababu interview zote ambazo anazifanya na kuzungumzia swala hilo huwaga zinakwenda viral kwa namna moja au nyingine. So leo pia vile vile Mwijaku ameshawahi anapiga picha. Kwa mfano siku chache zilizopita ni kwamba Tanasha alipiga picha ya mtoto wake, very adorable, picha moja hivi kali sana, ikimuonyesha Nasibu akiwa kama anaangalia juu hivi. Mwijaku naye pia akaikopi ile, naye pia akapiga picha kama ile, yani ili mradi kuonyesha zile resemblance au kufanana kwake yeye na mtoto huyo. So kutokana na hilo basi, mmoja kati ya wanamuziki maarufu nchini Tanzania ambao ni walikuwepo katika game ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi, ambaye mwanamuziki huyu bwana kwa sasa hivi ni kwamba amehamisha makazi yake na amehamia pande za Ulaya kutokana na issue nzima ya mahusiano. Inasemekana kwamba ipo kule kwa ajili ya sasa hivi amehamisha makazi kutoka Tanzania, anaishi huko. So yeye ametoa maoni yake, amefunguka vitu vingi sana leo kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameposti na kuzungumzia issue nzima ambayo imetokea inayoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue nzima ya Mwijaku na kusema kwamba mtoto yule ni wa kwake. Yeye pia amechukizwa au hajapenda hicho kitu na amekikemea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa namzungumzia Ray C, Rehema Chalamila. Ray C bwana, yeye amechukua nafasi hiyo na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameandika kwamba, namnukuu, duniani hakuna aliyo kamili. Kuna vitu sisi kama binadamu tunafanya vya kipuuzi sana, ila kuna muda mtu inabidi ukue kimawazo na kiakili pia. Ni lazima ujue unachokifanya kwa mtu mwingine atakichukuliaje kibinadamu. This is so wrong in many ways. And so this is so wrong in so many levels. Yani akimaanisha kwamba hii kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Mwijaku na Tanasha ni kitu ambacho kiukweli hakiko sahihi kwa kila idara. Akaendelea Ray C kwa kusema kwamba kama baba mwenye familia yake, sidhani kama hii kitu inachekesha. This is unacceptable. Yani hiki kitu hakikubaliki. Kuna watu wanaathirika kisaikolojia kabisa sababu ya cyberbullying. Mwijaku haufanyi sawa hata kidogo, na nchi za wenzetu ungekuwa ushaswekwa ndani for this. Tanasha alimtagi hapo Tanasha Donna, akaandika kwamba Tanasha, get a lawyer and sue this. Akaweka pale maneno fulani hivi ambayo si mazuri sana kuyataja hapa. Ilikuwa ni matusi kidogo. So alafu akaendelea kusema kwamba this is beyond disrespectful. Yani hiki kinachoendelea kimepitiliza utovu wa nidhamu. Ray C akaendelea kwa kuandika kwamba kama mwanamke naboreka sana na huu upuuzi. Ifike mahali wanawake tuteteane, sio sawa hata kidogo. Haifurahishi wala haivutii. This has to stop. It's not funny at all. Yani kwamba hiki kitu kinachoendelea kati ya Mwijaku na kufanya interview na kuzungumzia hivi vitu vinatakiwa viache kuendelea, yani vistopishwe na wala havifurahishi hata kidogo. Akaweka hashtag team post. Ya, hiyo ilikuwa mwisho wa kumnukuu Ray C kama alivyoposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Tanasha na Mwijaku. So ni kwamba hii haikuishia hapo. Tanasha mwenyewe pia alichukua nafasi yake na ku replay, alicomment katika hiyo post ambayo alikuwa ameiposti Ray C katika ukurasa wake wa Instagram. Tanasha alikuja akacomment kwamba empty vessels make loudest noise sis, kwa herufi kubwa ameandika hivyo kwamba madebe matupu yanapiga kelele sana dada. You know empty, unafahamu kabisa ni madebe matupu. He will receive a letter from my lawyer soon. Let's see if he will still be as authentic by the time he is in court. Naam, hiyo ilikuwa ni comment ya Tanasha Donna akiwa anamaanisha kwamba madebe matupu yanapiga kelele zaidi. Madebe matupu yanapiga kelele zaidi, na atapokea barua kutoka kwa mwanasheria wangu na kisha tuone kama ataendelea kuwa comedian wakati yupo mahakamani.
Hicho ndo kitu ambacho ame replay Tanasha akiwa anamaanisha kwamba anamchukulia hatua za kisheria Mwijaku kwa kitu ambacho anakifanya yeye mwenyewe pia akijamfurahisha wala hafurahii kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kati yake yeye Mwijaku na kumtania tania Tanasha na pamoja na mtoto wake kwa ujumla. So kinachoonekana hapa ni kwamba Tanasha bwana atampeleka Mwijaku mahakamani kwa ajili ya kumshitaki kuhusiana na hii issue kama vile cyberbullying na pia vile vile yani atamshtaki kama vile ule unyanyasaji wa mitandaoni. Hii ni kesi ambayo inaweza ikamkosti kiukweli Mwijaku unless labda asoti hivi vitu na Tanasha mwenyewe personal, yani labda aongewasiliane na Tanasha amtake radhi na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe unazungumziaje hii issue ya Mwijaku kuleta utani labda kwa sababu ni vitu ambavyo havina ukweli au havijahakikishwa kwamba ni kweli. Hii issue ya Mwijaku kujitamba na kusema kwamba yule mtoto Naseeb Junior ni damu yake. Hebu dondosha maoni yako katika comment section, ulizungumziaje hilo swala? Kiukweli this is unacceptable, but hebu dondosha maoni yako and then tuone nini wewe unafikiria. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi, ambazo vitu ambavyo vina run and drama ambazo zinatembea katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Hii ni Drama TZ na mimi naitwa Pablo Montana. Hakikisha una like, una share na kucomment. Pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Your boy is out. Yeah.